Chama cha wasindikaji mafuta ya alizeti nchini TASUPA kimesema chanzo cha kuadimika kwa mafuta ya kupikia ni kunyesha kwa mvua nyingi katika mikoa 15 inayozalisha kwa wingi zao la alizeti. Kutoka Dodoma, Michael Msilo ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha wasindikaji mafuta alizeti nchini Bwana Ringo Iringo ametoa tamko hilo jijini Dodoma ikiwa ni siku chache tangu kuanza kuadimika kwa bidhaa hiyo katika maeneo mbalimbali, ambapo amesema
Mazao haya kama alizeti ni zao ambalo halihitaji mvua nyingi sana wala halihitaji maji mengi sana. Kwa hiyo mashamba yaliharibika kule kwa wakulima, baadhi yalipatwa na mafuriko. Kwa hiyo wakulima wakatelekeza yale mashamba maana kulikuwa na mafuriko. Baadhi katika kile kipindi ambacho alizeti ilikuwa inatakiwa kuvunwa mwezi wa 4 na wa 5, bado baadhi ya maeneo mvua zilikuwa zinanyesha. Sasa zikaharibu mbegu zilikuwa mashambani. Kwa wale wakulima wakajikuta kwamba wanavuna alizeti ambayo ilikuwa imeshaharibika. Hakuhitajika tena kwenye viwanda vyetu.
TV imezunguka katika baadhi ya maeneo maarufu ya uuzaji wa mafuta ya alizeti jijini Dodoma, ambapo wafanyabiashara wa mafuta wamesema bidhaa hiyo imekuwa ni adimu.
Kidogo imekuwa haba kulingana na mbegu zinakuwa adimu. Kiufupi mbegu hazipatikani. Na ndio maana unakuta hata wateja wengi kuna changamoto, wateja wanakuwa hawapatikani kwa sababu wanakimbia bei. Kwa hiyo tupo tu kwa yani kuhakikisha tunajitahidi kutafuta mafuta lakini bado hayapatikani huko tunakopata.
Changamoto zilizojitokeza upande wa alizeti au kwenye mafuta, kitu cha kwanza ni mvua zilinyesha nyingi kupita kiasi. Hili zao lihitaji mvua nyingi.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa vyakula na wakazi wa jiji la Dodoma wamesema kupanda kwa bidhaa hiyo kumesababisha kupanda kwa bei za vyakula.
Katika biashara hii ya chipsi, viazi vimepanda sana bei, mafuta, nyanya, kila kitu yani kimepanda bei. Kwa hiyo imetuasili sisi wafanyabiashara kuongeza hadi bei ya chips kavu. Tulikuwa tunauza 1500, sasa hivi tunauza 2000, na chips mayai tukawa tunauza 2500, sasa hivi tunauza 3000.
Wakulima walime kwa wingi, maanake mpaka sasa japo wakulima wanalima, lakini wanalima kwa juhudi zao, si kwa kuhamasishwa wala na bwana kilimo wala nani.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.